Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Muhammad Kaithari Al-Malindi. Kwa kweli kumzungumza ndugu yetu Abdul Aziz maarufu Zingizi wa Masanga, habari zake ni kubwa, natakawasa sana, kwa sababu Zingizi alikuwa ni mtu wa watu, alijitupa mbele za watu, alikuwa alijiweka chini kwa watu, hakujikweza akajiona kwamba yeye ni bora kwa watu. Pamoja kwa Mwenyezi Mungu alimpa riziki kubwa, alikuwa na uwezo, mfanyabiashara mzuri, alikuwa na uwezo, atembea kwa magari ya fahari na nini, lakini hakujiona kwamba yeye ni bora kuliko mtu yoyote, alijiona kwamba chini kubwa. Naweza nikathubutu kuzungumza mwezi wa Ramadhani ukifika, sasa hivi ni zaidi ya miaka 20, ilikuwa tunafuturu nyumbani kwake kuanzia mwezi mosi mpaka mwandamo wa mwezi, sio kama watu watatu wanne, ni zaidi ya watu 50 tulikuwa tunafuturu pale, tena vijana mabarubaru ambao wengine bado hawajaoa, wengine hali zao mafukara maskini. Ilikuwa hambagui mtu, labda mwenyewe anakwenda juu kula vyakula vizuri au kitu gani, kile anachokula yeye ndicho tunachokula sisi. Kama ni mihogo na vyakula, si kwa mbili kwamba kimoja, ilikuwa ni vyakula vilikuwa vinafika zaidi ya 11 vilikuwa vinaandaliwa, samaki, nyama, kuku, wali, mihogo, mjuguma, kila aina ya vyakula vinakuwepo pale, katlesi, nini, chapati, maandazi. Tunakula mkono kwa mkono, hatubagui wala hatuoni kinyaa. Huyu ndo alikuwa Zingizi, alikuwa hivyo. Tulikuwa tunafuatana naye muda wote katika gari yake, tunakwenda huku na huku, mashariki na magharibi. Akisikia mahala kuna shughuli tunaye, anatupigia simu tu, sijui kuna msiba twende, tunakwenda Tanga, tunakwenda Bagamoyo, tunakwenda wapi kwenda kuzika. Na hapo hapo tunaporudi, sikana kwamba tuache hivi, lazima atatupana nauli kutoka 20, 30 ikusaidia bwana, nafanya nauli kwenda nyumbani, mikate ya watoto hii. Tunapokuwa na shida zetu ndogo ndogo tukaenda kumlilia, husemi mara moja. Kazi yako ni mwambie Haji, nimekuja bwana nyumbani, sio kizuri, nimekwama kidogo na hivi, basi nimekuelewa. Anakupesa 100,000, 200,000, 50,000. Yule bwana ilikuwa hana neno kusema sina. Kusema sina, neno hili ilikuwa hana Zingizi. Lazima atakusaidia tu. Tatoa mfano mmoja. Siku moja alikuwa anaendesha gari yake, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, tumpake anaturudisha majumbani, kwa sababu ilikuwa ni desturi yake, tukitoka kuswali tarawih lazima aturudishe nyumbani sote usiku. Mwenyewe anafika kujalala nyumbani saa 7 za usiku. Njiani amemkuta mama mmoja na mkokoteni wake, mama fukara, hana uwezo na mtoto mgongoni. Zingizi akamwita mama, njoo. Yule mama yule labda amemfanyia makosa katika ile gari, njoo bwana. Alipokuja pale chokifanya akatoa pesa shilingi 500,000, akamwambia mama, ongeza msingi wako. Sasa jambo kama ni wachache mtu ambaye anaweza kumuona mtu hamjui wala hakumuomba akatoa pesa akampa 500,000, ile mama akampa. Binafsi ilikuwa tunakwenda tulikuwa tunafuturu kwake, na ikaribia Idi, sote sisi ilikuwa tunapewa pesa kutusaidia majumbani kwetu, 500,000, 300,000, 400,000, ilikuwa lazima tupewe basha. Halafu kubwa zaidi, Zingizi mwezi wa Ramadhani tunaswali naye tarawih, basi huamua tu siku moja akaja na mfuko wa fedha akapanda juu, akasema watoto wote juu, si watoto 10 wala 15, ni watoto zaidi ya 200. Akawapa wote shilingi 2,000 wote. Na hivyo akilifanya siku ya Idi, baada ya swala ya Idi, anaambia watoto wote pandeni juu, wanaume na wanawake wote, atawapa shilingi 2,000. Hatujui alikuwa anatoa katika pesa hizi ilikuwa milioni 10, milioni ngapi, lakini akitoa na anasema hii ni haki yao, acha niwape watoto. Na sisi pia ilikuwa tuachi bure pale pale mkono wa Idi, lazima upewe 100,000, haya mkono wa Idi. Zingizi alikuwa ni mtu, na alikuwa ni mtu mpenzi sana wa Qur'ani. Akiwapenda somaji Qur'ani, akisoma Qur'ani Zingizi ilikuwa haiwezi kukaa chini, lazima atoe pesa, na wala hahesabu sasa natoa shilingi 2,000, shilingi 100, kuanzia shilingi 10,000, 20 kwenda mbele. Mtu kama huyu pengo lake kuliziba, ndio maana unaona kwamba kila mtu analia, kila mtu atoa machozi, kila mtu amehuzunika. Kuliziba pengo la Zingizi ni kazi ya ziada. Kila mtu jana alipokea taarifa hii ya msiba alipata mshtuko aina yake. Waliopanda sukari walipandwa, waliopata pressure walipata. Ilikuwa ni mtihani hapa kupita kiasi. Lakini kubwa sisi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema hatuzungumzi neno ila lile ambalo linaromdhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nalo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bila shaka Mwenyezi Mungu amsamehe ndugu yetu huyu makosa yake, amuingize katika pepo ya Jannatul Firdausi nuzura, kama vile ambavyo alikuwa na mahaba makubwa ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuipenda Qur'an. Basi Zingizi inshallah Mwenyezi Mungu amfufue miongoni mwa watu ahlul Qur'an. Zingizi Kazi kubwa ambazo kuna mambo mengi ameyafanya. Moja katika hayo, Zingizi amejenga msikiti kwanza Tabata. Na wakamfuata watu wa Tabata wakamwambia, bwana, msikiti tujengea, tunataka uwe kiongozi. Akasema mimi siwezi kuongoza msikiti na tujua mimi ni kuswali. Zingizi ameutanua msikiti mmoja maeneo ya Mbezi huko. Kubwa zaidi kuna msikiti wake ambaye amejenga mwenyewe kuanzia msingi mpaka kila kitu. Masjidi Muzdalifa huko pale Mikocheni nyuma ya hospitali ya TMJ. Sasa ameufanyia ukarabati msikiti hivi karibuni. Kwanza kaujenga ghorofa mbili, akaona bado hajafaidi, akaufanyia ukarabati ule msikiti, umekuwa sasa hivi ni ghorofa tatu, maofisi, kila kitu. Na pembe ya msikiti amenunua nyumba zaidi ya nyumba 8 ambazo amezitoa wakfu za msikiti. Zote nyumba zimezunguka ule msikiti, amezinunua Zingizi na amezitoa wakfu. Na mwaka jana ameukarabati ule msikiti kwa pesa zaidi ya milioni 250, na akaleta makapeti ya kuswalia msikiti, mabusati kutoka Afrika ya Kusini mazuri kweli kweli, ambayo hakuna misikiti mingi hapa Dar es Salaam mzima. Ameleta, ametandikwa, na kila mtu alipoona alisikia raha kweli kweli. Hii ni kazi ya Zingizi, kujenga misikiti, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Akafungua madrasa pale. Isitoshe katika ile madrasa ikifika mwezi wa Ramadhani kuna wanafunzi zaidi ya 300, na watoto wote wanaume wote anawanunulia kanzu na kofia, na watoto wote wa kike anawanunulia magauni na masketi wafurahi Idi. Hatazami kwamba huyu ni mtoto fukara, huyu ana uwezo, huyu yatima, wote wananunulia, na ni nguo za thamani, sio kama nguo hafifu. Isitoshe walimu wa madrasa wote wanapigwa na kanzu mzuri mzuri, sote sisi tunavalishwa makanzu yatapendeza. Anasema watu wote watakawapendeze. Huyu ndio Zingizi. Inshallah sisi anavyotupendezesha na yeye, inshallah Mwenyezi Mungu ampendezeshe katika akhira yake. Kwa inshallah amefanya hayo makubwa na zaidi. Na alikuwa anakuja wakati mwingine pia kila sana na kwenda kwa mama kudeka. Sasa nyinyi acheni kwa mama yangu nakwenda kudeka, yani hapa nyumbani kwa mama yake anakuja, sasa nakwenda kudeka niacheni. Anakuja kwa mama yake, anazungumza na mama vizuri. Akipigwa simu na mama yake, njoo Zingizi, basi ananiambia kabisa, bwana mimi bi mkubwa ameniita. Haraka sana atakwenda spidi kuja kwa mama yake, aje amsikize mama yake anasema nini, ana shida gani, anataka nini. Huyo ndio Zingizi. Nisema kwamba tukizungumza basi Zingizi ana mambo mengi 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 mengi. Kubwa ni kumwombea dua, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kwa endako awe mtu wa kheri, Mwenyezi Mungu amfufue na mtume, Mwenyezi Mungu amfufue na maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.